Nami nitawarudishia nini? Nami nitawarudishia nini? Iliyoliwa na nini? Kumbe wakati wanakula walikula miaka, si ndio? Ukisoma walikula huwezi kuelewa. Ukija hapo unaona inarudishwa, anasema nitarudisha miaka iliyoliwa. Maana yake inakurudisha kwenye moja, unaelewa. Kumbe walikula miaka. Maana yake nini? Shetani hali jambo, anakula miaka, anakula nyakati. Hali jambo, anakula majira, miaka. Ukiona Biblia inasema miaka, maana yake nyakati na nini? Na majira. Kwa hiyo shetani alipokula tunutu na palale na madumadu, walikula miaka, hawakula vitu, walikula miaka. Maana yake akiwekeza nguvu, hawekezi nguvu kula vitu, anawekeza nguvu kula nyakati, kwa sababu akizila hizo nyakati umekwisha. Kama unafanya biashara, hakikisha unaomba Mungu atupe akili za kujua cha kufanya kwenye nyakati. Kama uko kazini, muombe Mungu akupe akili za kujua cha kufanya kwenye nyakati. Shetani akija atabana nyakati, habani kitu kingine, anabana nyakati. Atakuruhusu upate hela, uagize container la maua China kwa ajili ya Christmas, ila hatoliruhusu lije Disemba, ataliruhusu lije Januari. Kwa usipambane naye kwenye jambo, pambana naye kwenye nyakati. Kanisa, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Atakuacha na uzuri wako wote, wala hata kupiga majipu, ila atakusababisha ukatae wanaume wote mpaka ukifikisha miaka 45 ambapo huna wa kuolewa tena. Elewa anachosema. Akipambana na wewe kwenye jambo, ni rahisi kumuona mapema. Amekamata nyakati. Yesu akirudi anakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na palale na tunutu na madumadu, jeshi lililotumwa kutafuna. Maana yake nini? Mungu akija kwenye malango anacheki ni nyakati gani ulitakiwa kupandishwa mshahara na hukupandishwa mshahara. Anakulipa mshahara sawa sawa na kiwango ulichotakiwa kuwa nacho 20 na 20. He has to double that, kwa sababu hiyo miaka lazima irudi. Mungu anarudisha miaka, anarudisha nyakati, anarudisha majira. Na anachofanya cha kwanza ni kupangua akili na mawazo. Ukiokoka, Biblia inasemaje? Ya kale tazama yamekuwa. Maana yake nini? Nyakati zinabadilika. Alipowakomboa wana wa Israeli, aliwaambia huu utakuwa mwanzo wa nyakati kwenu, huu utakuwa mwanzo wa miaka kwenu. Miaka ya nyuma imeenda wapi? Maana yake nimeifuta na ninaanza kuwahesabia upya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia nyakati na majira, na akampa atawale nyakati na nini? Na majira. Unaweza kuelewa Biblia inasemaje? Mungu alipoumba jua akasema jua litawale mchana na mwezi utawale. Jua litawale mchana na mwezi utawale. Maana yake nini? Mchana na usiku ni majira, si ndio? Katika yale majira ameweka mtawala. Na lazima ucheki vizuri nani anatawala majira na nyakati zako, kwa sababu nyakati na majira haviwezi kukaa bila mtawala. Hujaelewa? Hii nchi kila baada ya miaka 5 lazima tubadili nyakati za kupata viongozi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nyakati zinadumu bila mtawala. Mungu alipoumba dunia, aliumba mchana, jua litawale mchana na mwezi utawale. Maana yake nyakati ya mchana zitawaliwe na jua, nyakati za usiku zitawaliwe na mwezi. Utaelewa Yoshua aliposimamisha jua na mwezi, maana yake alikuwa anasema nini? Nasimamisha watawala wa nyakati, subirini kwanza Nikapambane na hawa watu. Kwa kadiri mnavyoenda mimi siwezi kumaliza watu. Kwa hiyo Yoshua alichofanya nini? Very simple. Alienda kutafuta anayetawala nani, akagundua anayetawala mchana ni jua na anayetawala usiku ni nyakati. Akaenda kuomba. Biblia inasemaje? Akasimama mbele za Mungu akasema jua na ukome na mwezi na usimame. Maana yake anasimamisha watawala wa nyakati na majira. Inatupa picha kiroho ya kwamba kuna mtu anatawala nyakati na majira, na lazima uamue ya kwamba nani atasimamia nyakati zako na nani atasimamia majira yako. Habari njema nilionayo asubuhi, mruhusu Yesu asimamie nyakati na majira, kwa sababu atayaratibu sawa sawa na jinsi ilivyoamriwa. Unaweza usielewe. Hivi unajua kuna mtu hapa ni mwalimu kwa sababu baba yake alikuwa mwalimu. Umeelewa eh? Yaani kuna mtu ni daktari, ni kwa nini? Alipozaliwa, alipoingia kwenye mikono ya baba yake, baba yake akasema huyu daktari. Maana yake nini? Alilipandia wombo tumbo la asubuhi, nyakati za udaktari. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi hujagunduaga ya kwamba hupo kwa sababu ya neno ulilotamkiwa ukiwa umezaliwa? Sasa sikiliza vizuri. Kama lile neno alikuwa sawasawa na mpango wa Mungu, lazima ujifunze kulipangua. Na kati ya kitu ambacho Mungu lazima akusemeshe unapokuja mbele zake mara kwa mara, lazima atakusemesha nyakati zako na majira zilizoamriwa enzi hizo. Kwa nini? Kwa sababu usipozisemesha utaishi kwenye nyakati na majira ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameweka nyakati na majira. Ameweka nyakati na majira ili tuishi ndani yake na tutembee na tufanikiwe na tufaulu kwa akili. Sasa nijibu swali moja hapa ili nimalize. Kwenye nyakati za mavuno, Mungu anataka uone nini? Ukisikia kuna mbiu ya mavuno mahali, Mungu anataka uone nini? Mungu anataka uone nini? Wakati najifunza hiki kitu nilitokea kwenye sadaka ya Kaini na Habili. Na siwezi kwenda kwa sababu ya muda, ila nilitokea kwenye sadaka ya Kaini na Habili. Nilijiuliza maswali manne kwenye sadaka ya Kaini na Habili. Swali la kwanza, kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini akaipokea sadaka ya Habili? Kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini akapokea sadaka ya Habili? Ukisoma pale haielezi kwa nini alikataa. Ukienda kwenye Waebrania utaanza kuona anaanza kueleza kidogo kidogo, kwa sababu anasema kwa imani Habili alileta sadaka. Maana yake inatupa picha ya kwamba kuna uwezekano Kaini hakuja kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haikusema ile sadaka haikuwa mbaya, ila inasema Bwana alikataa. Haisemi vizuri alikataa kwa sababu gani. Swali la pili nililojiuliza, kwa nini Mungu alimkataa Kaini na sadaka yake? Ishu, swali la kwanza ilikuwa kwa nini alikataa, lakini swali la pili, kwa nini alikataa sadaka na mtoa sadaka? Kwa sababu kama umenikataa mimi, si upokee sadaka. Kama umepokea sadaka, si unikubali mimi. Bwana asifiwe. Mimi nimeleta zawadi kwako, ile zawadi haikuwa nzuri. Sasa unachukia zawadi na mimi, si ukatae zawadi mimi tuendelee kuwa marafiki tu. Why? Lakini swali la tatu, Kaini alivyotoka kutoa sadaka alijua imekataliwa, na Habili alivyotoka kutoa sadaka alijua imekubaliwa. Walijuaje? Kwa sababu Kaini anapotoka anatoka na hasira, sadaka yake imekataliwa. Habili anatoka na furaha, sadaka yake imekubaliwa. Walijuaje? Lile swali la pili, kwa nini alikataa zote, mtoa sadaka na sadaka, lazima ucheki vizuri, maana kuna uhusiano kati ya mleta sadaka na sadaka. Lakini swali la tatu linataka tujue walijua nini, walitumia kipimo gani kupima ya kwamba hii imeenda, hii imekataa. Yaani tunapoimba salamu bwanangu na vikapu vikanyanyuliwa madhabahuni, imeenda. Bwana asifiwe. Kitu gani kinaingia ndani yako kuiona ikipokelewa enzini? Swali la nne, Kaini aliyekataa sadaka ya Kaini ni Mungu. Kwa nini Kaini alimkasirikia ndugu yake? Mimi nahusiana na nini? Wote tumekutana madhabahuni, Mimi nimetoa sadaka, umetoa sadaka. Aliyekataa sadaka yako ni Mungu. Kwani unanikasirikia mimi? Kwani usimkasirikie Mungu aliyekataa sadaka? Eti Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa nini unakasirikia ndugu yako? Kwa nini usimkasirikie aliyekataa? Kwa nini zile hasira asimkasirikie Mungu, anamkasirikia kakake? Kila kitu kilinipa kurudi kucheki ni kitu gani kimefungwa kwenye nyakati za sadaka ya mavuno. Kitabu cha Luka sura, tumalizie na huo mstari, Luka sura ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 2. Bwanangu umeniweka ufalmeni kuzuri, na isifu damu yako inayoniosha, na kutegemea, na kutegemea ye. Kwani umkombozi ukinifi, ndipo kakupenda sana, wala wala sikuachi. Watu wa Mungu, tumepata Luka sura ya 10 mstari wa 2. Tusome wote, 1 2 3. Mara ya pili tusome. Mara ya utatu ya utatu mtakatifu tusome. Bwana asifiwe. Bwana Yesu tusaidie kuelewa hili neno. Biblia inasema kulikuwa na nyakati za mavuno, si ndio? Yesu akasemaje? Msiende kuvuna. Akawaambia kavuneni. Aliwaambia hivi, muombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wapi? Oho, kumbe nyakati za mavuno zinafungulia mlango wa kazi. Kwa nini? Kwa sababu mavuno yalipofika walitakiwa watendakazi shambani wakavune. Ndio maana Biblia inasema hivi, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wapi? Kwenye mavuno. Maana yake ni nini? Kikitokea kipindi cha mavuno, zinafunguliwa akili na fursa za nyakati ya kazi. Mungu anapokupa neema ya kutoa mavuno, lazima ndani yako ufungue kitu kimoja kati ya vingi, ya kwamba huu ni wakati wa kufanya kazi. Huu ni wakati wa kupata kazi. Huu ni wakati wa kuwajibika kazini. Maana yake kipindi cha mavuno, ile sadaka, kati ya kitu ambacho lazima ikifungue kwenye akili ni kukufungulia mlango wa kazi. Kwa sababu wakati wa mavuno lazima kuweko watenda kazi. Biblia ndivyo inavyosema, mavuno yakitokea wanatokea watenda kazi. Si kama naeleweka, sentensi ngumu kidogo. Mavuno yakitokea yanatoweka watenda kazi, wanakuja kufanya nini? Kazi shambani. Kwa hiyo kwenye mavuno kunafungua mlango wa kazi. Lugha ngumu. Kunafungua mlango wa ajira, kunafungua mlango wa tenda, kunafungua mlango wa tenda za kibiashara, kwa sababu ndani ya mavuno kuna mlango wa kazi. Huwezi kuwa na mavuno bila kazi. Chaelewa? Tukianza kujenga pale pale, usifikiri hela tunayotafuta atapewa mtu mmoja. Kacheki kiwango cha watu watakaokuwa wanafanya kazi pale. Why? Mavuno. Bwana asifiwe. Mavuno.
Kacheki watu wote wenye maduka ya mapambo. Alafu cheki vizuri, kipindi cha Disemba wanaongeza wafanyakazi madukani. Why? Mavuno. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo kiroho, yani mavuno yanafungua mlango wa kazi, mavuno.